Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, huku viongozi kadhaa wakiendelea kujipanga kwenye siasa za mwaka 2027, Rais William Ruto ameonekana kujipanga kivyake, ambapo sasa Ruto ameanza mipango yake ya mapema mapema kuhakikisha kwamba anapata kura katika maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya. Na kwenye video hii nitakuwa na kuchambulia baadhi tu ya mbinu ambazo Rais William Ruto anatumia kuhakikisha kwamba atakuwa anarejea tena mwaka 2027 na kuweza kuongoza taifa la Kenya. Jambo la kwanza, Rais William Ruto ameendelea kuunganisha wakazi wa eneo la magharibi mwa Kenya na pia wakazi wa Nyanza. Hii ikiashiria kwamba sasa itakuwa vigumu sana kwa mpinzani yoyote kuweza kupata kura eneo la Nyanza ama eneo la magharibi mwa Kenya, ambapo Ruto tayari aliweza kuteua baadhi ya mawaziri kutoka eneo la Nyanza, hiyo ikiwa ni ishara kwamba Ruto analenga kupata kura eneo hilo. Mbinu nyingine ambayo Ruto anatumia ni kuhakikisha kwamba anapata wakazi wa eneo la magharibi mwa Kenya, ambapo tunajua vizuri kwamba Rais William Ruto ameendelea kufanya kazi kwa ushirikiano na viongozi kama Musalia Mudavadi na pia yule ambaye ni Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, na ambapo tunajua vizuri kwamba tayari Ruto aliweza kuvunjilia mbali chama cha ANC na kikaweza kujumuishwa ndani ya chama cha UDA. Hiyo ikiashiria kwamba eneo la magharibi mwa Kenya sasa itakuwa vigumu sana mgombeaji yote ambaye anatumia chama kingine isipokuwa ANC ama UDA. Na ambapo pia Ruto anajaribu kuweza kuhakikisha kwamba anapata chama cha Ford Kenya kuweza kujumuishwa ndani ya chama cha UDA. Jambo lingine ambalo Ruto vile vile aliweza kutumia kuhakikisha kwamba anapata kura ama ataweza kupata kura ni kwamba Ruto ameanza kutafuta ushirikiano wa karibu na yule ambaye ni rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ambapo siku za hivi karibuni umekuwa ukishuhudia kwamba sasa huenda tukashuhudia handshake baina ya Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa William Ruto, ambapo Ruto anataka kuweza kupata kura za eneo la Mlima Kenya. Na pia tukumbuke vizuri kwamba Ruto tayari aliweza kumteua Profesa Kithure Kindiki. Kwa hivyo hata kama Gachagua atakuwa anapinga Ruto eneo la Mlima Kenya, bado kuna wale ambao wataweza kumpigia Ruto kura kwa sababu wanamwaminia Profesa Kithure Kindiki. Mbinu nyingine ambayo Ruto amejaribu kuitumia ni kuhakikisha kwamba ameunganisha wakazi wa eneo la Pwani, ambapo unapofuatilia vizuri siasa za hivi karibuni ni kwamba Ruto aliweza kuwateua viongozi wengi akiwemo yule ambaye ni Mheshimiwa Ali Hassan Joho ambaye aliweza kuteuliwa kama waziri, ambapo najua vizuri kwamba tukizungumzia eneo la Pwani, Joho ndio mtu ambaye huwa anasema sana, kuna usemi mkubwa eneo hilo, na kwa hivyo ukishapata mtu kama Joho tayari wewe utapata kura za eneo la Pwani. Sijui kwa maoni yako nafikiria kwamba je, Ruto ataweza kumzima mpinzani wake, ambapo najua vizuri kwamba tayari ameanza kuwamaliza wapinzani wake wakiwemo Mheshimiwa Rigathi Gachagua na pia yule ambaye ni Mheshimiwa Fred Matiang'i, ambapo wengi wanasubiri waone kwamba endapo Ruto ataweza kumwandama Kalonzo Musyoka au la. Je, kwa maoni yako nafikiria kwamba Ruto ataweza kupata tena kura 2027 ama safari hii anaenda nyumbani?